Nakusalimu mpendwa, mpenzi wa Mungu kwa jina kuu la Yesu Kristo. Hujambo? Mimi si jambo, na nina imani Bwana amekulinda, vile vile amenilinda nami pia, na amenikirimia kuona siku ya leo, na ni asubuhi njema, asubuhi ya furaha, asubuhi tunayoenenda kujua habari ya kazi za Roho Mtakatifu wa Mungu. Episode iliyoisha, tumeona habari za Roho Mtakatifu wa Mungu ni nani katika hiyo episode iliyoisha, na leo nahitaji tujue kazi za Roho Mtakatifu wa Mungu. Kazi ya kwanza ni kuhakikishia wenye dhambi hukumu, kuwahakikishia wenye dhambi hukumu. Nahitaji kwa kifupi tusome Yohana Mtakatifu 16. Ungana nami tusome Yohana Mtakatifu 16 mstari wa 8. Maandiko yanasema, naye akiisha kuja, nani? Yule Roho Mtakatifu wa Mungu. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Pia waweza ukajisomea Matendo ya Mitume 2:37. Utaona pia jinsi habari ya kuhakikishia ulimwengu dhambi vile ambavyo imeelezwa hapo. Kazi ya pili ni kufundisha kweli yote ya Mungu na kutukumbusha. Kutufundisha hiyo kweli yote pasipo kusalia hata chembe, na kutukumbusha, kukaa akitukumbusha. Hiyo ni Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 26. Maandiko yanasema hivi: lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, ambaye Baba Mungu atampeleka kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia, yote ya kusudi la Mungu, yote yanayotokana na neno, yote yanayotokana na Kristo atatujulisha. Kristo ndiyo kweli, atatujulisha hiyo kweli yote na atatukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu wa Mungu ni kututakasa. Kututakasa. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 11, maandiko yanasema namna hii. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii. Wa namna gani? Turudi pale juu. Turudi pale juu. Hapo hapo Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 7, tuanze mstari wa 7. Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashtakiana ninyi kwa ninyi, maana si afadhali kudhulumiwa, maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu? Bali kinyume cha hayo, ninyi wenyewe mwadhulumu watu na kunyang'anya mali zao, hata naam, hata za ndugu zenu. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. 11 sasa ile tulikuwa tusome. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, mlikuwa watu wa namna hiyo imetajwa hapo juu. Lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu wa Mungu anahusika kwa habari ya kututakasa. Kazi ya nne, ama kabla tujatoka hapo kwa habari za kutakaswa, utajisomea mwenyewe Petro wa kwanza 1 mstari wa 2, na utajisomea pia Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 13.
Ni habari tu ya kuelezewa juu ya kututakasa na jinsi Roho Mtakatifu wa Mungu anahusika. Kazi ya nne ya Roho Mtakatifu wa Mungu, anatuongoza, hutushika mkono na kutuongoza vizuri kwa njia ya imani. Hutushika mkono na kutuongoza vizuri kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani. Kwa nini? Kuna njia nyingi katika dunia. Kuna mahali Biblia inasema kuna njia ionekanayo kama ni nzuri machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti, zinapanuka zinakuwa njia za mauti. Lakini Roho Mtakatifu wa Mungu hutuongoza, hutushika kwa mkono wake wa kuume na kutuongoza katika njia za imani, njia ya imani. Tusome Warumi 8, Warumi 8 mstari wa 14. Warumi 8 mstari wa 14, maandiko yanasema namna hii: kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, wote, asipunguke hata mmoja. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Wanaoongozwa, yeye hutuongoza. Kwa hivyo yoyote anayeongozwa amewekwa katika kitengo cha kuitika kuwa mwana wa Mungu. Tusome Yohana Mtakatifu 16 mstari wa 13. Maandiko yanasema namna hii: ninyi, si hapo, samahani, 13. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Maandiko yanasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli. Hiyo ni kumaanisha namna gani? Kuna roho ambazo sio za kweli. Lazima uchunguze, mpendwa mpenzi wa Mungu, waongozwa na roho ya namna gani? Roho wa Mungu ni roho wa kweli. Atakapokuja huyo Roho wa kweli, huyo Roho Mtakatifu wa Mungu atawaongoza awatie kwenye kweli yote, atawaongoza katika imani, atawaongoza awatie katika Kristo Yesu, atawatia katika kweli yote, atawatia katika uhuru, maana ile kweli ndiyo isababishayo mimi na wewe tuwe huru. Kwa hivyo huyo Roho Mtakatifu wa Mungu ndiye hutuongoza katika njia ya imani, tuwe huru, tujue kweli. Bwana Yesu asifiwe. Paulo aliongozwa na Roho wa Mungu, ni wapi aende na ni wapi asiende. Mbona niseme namna hiyo? Tuangalie Matendo ya Mitume 16 mstari ni wa 7. Mpendwa, walipofika kukabili Misia, wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu, Roho wa Mungu, Roho wa kweli hakuwapa ruhusa. Hakuwapa ruhusa. Kwa hivyo wewe unayeongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu na mimi nami ninayeongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, tunaoongozwa na Roho wa kweli, kuna mahali tutaelekezwa kwenda na kuna mahali tutaelekezwa tusiende, kwa sababu anatuongoza katika njia ya imani, anatuongoza katika njia ya kweli, anatuongoza katika kusudi, lengo, nia, madhumuni, mpango na mapenzi ya Mungu Baba. Haleluya. Twende katika Matendo ya Mitume 20 mstari wa 22, maandiko yanasema namna hii: basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko. Amefungwa rohoni. Roho Mtakatifu wa Mungu hajamjulisha kwanza kitakachotendeka Yerusalemu. 23, isipokuwa Roho Mtakatifu Mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Katika kila mji Paulo anashuhudiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, anaongozwa katika kila mji, anaelezewa ni yapi yatakayomtendekea kulingana na vifungo na dhiki imngojayo kwa ajili ya kazi ya Mungu iliyowekwa ndani yake. Kumbuka alipoenda na akakutana na Kristo, maandiko anasema alipokuwa akiingia Damasiko, alipokuwa akiingia Dameski, maandiko anasema namna gani? Mpendwa mpenzi wa Mungu, alitumiwa mtu wa Mungu Anania aliyeambiwa na Mungu, nenda umwambie Paulo yale yampasayo kumpata kwa sababu ya kazi yangu, kwa sababu ya wito wangu, kwa sababu ya kile ambacho nimeandaa kwa maisha yake. Na hapa anasema katika Matendo ya Mitume 20, Roho wa Mungu umshuhudia mji kwa mji kuhusu vifungo na dhiki inayomngoja. Kazi ya tano ya Roho Mtakatifu wa Mungu ni habari ya kuumba tabia ya tunda la Roho katika maisha ya Mkristo. Wagalatia 5:22-23 imeeleza habari ya tunda la Roho pale ambapo imetaja upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Hayo yote ni tunda la Roho. Hayo yote huletwa katika maisha ya Mkristo na Roho Mtakatifu wa Mungu. Yeye ndiye uumba hiyo tabia ya tunda la Roho katika maisha ya mtu wa Mungu. Tunda la Roho tuliumbiwa na Mungu hapo mwanzo kabisa, kwa maana tuliumbwa kwa sura na mfano wake. Ukisoma Mwanzo 1:26. Mtu anapomgeukia Mungu akiokoka, mojawapo ya kazi za Roho Mtakatifu ni kurejesha tunda la Roho ndani ya huyo mtu baada ya kuwa ameokoka. Kumbuka, Adamu alipoumbwa alikuwa self-contained, alikuwa full compact, alikuwa na yote yatokanayo na Mungu, alikuwa mfano na sura ya Mungu, alikuwa kama Mungu. Lakini alipotenda dhambi, kuna jambo lililopungua, utukufu fulani ukamtoka, tunda la Roho likaondoka ndani yake. Lakini Kristo yuaja afe katika msalaba na baadaye atutumie Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi kwa mambo ya rohoni, na atatusaidia kuumba tunda la Roho, kurejesha huo utukufu uliopotea pale Edeni. Ni tunda la Roho: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi ziliondoka, lakini Roho Mtakatifu wa Mungu ndiye hurudisha. Yeye ndiyo hukuja kuziumba upya katika maisha ya Mkristo baada ya huyo Mkristo kuitika kuwa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya sita ya Roho Mtakatifu wa Mungu ni kutusaidia kuomba na pia hutuombea. Anatusaidia tuingiapo katika maombi, anatusaidia katika huko kuomba, na yeye pia anatuombea. Sijui kama ushaipata jambo kama hili, mpendwa mpenzi wa Mungu. Umeingia kwa maombi, kuna lile ulikuwa unakusudia kuomba, lakini unapelekwa kwa laini tofauti kabisa, unajipata unaombea mambo mengine tofauti. Kwa sababu gani? Hatujui kuomba, lakini yeye anatusaidia katika kuomba. Yeye hutusaidia. Kwa hivyo, baada ya kuwa amechunguza mafumbo ya Mungu, amechunguza mpango wa Mungu ni upi, tuingiapo maombi kwa maombi na kujiachilia ndani yake, tuombe katika Roho wa Mungu na tuombe katika kweli. Tunaingizwa katika laini ya mpango na mapenzi ya Mungu, kwa sababu sie sisi tena, lakini ni msaada wa Roho Mtakatifu wa Mungu ndani yetu. Hata unapoongea anakusaidia kuongea. Hata walioandika maandiko hawakuandika kwa hekima na ufahamu wao, haliwasaidia. Yeye ni msaidizi kwa mambo ya rohoni. Hakuna jambo katika roho, jambo la Mungu, jambo la Yesu Kristo, jambo la ufalme wa mbingu, jambo la wokovu Utatenda kwa hekima na ufahamu wako, lakini msaidizi utasaidiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Warumi 8, Warumi 8 mstari wa 26, maandiko yanasema namna hii: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Yeye hutusaidia ili tupate kufahamu, ili tupate kuomba jinsi itupasavyo. Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yeye tunapopiga magoti, naye pia amekwisha kutuombea. Yeye pia anazidi kutuombea, hata sasa hivi anatuombea. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, kazi ya saba ya Roho Mtakatifu wa Mungu ni kuiuisha miili yetu, kuipa nguvu, kuipa uzima, kuifufua, kuleta upya. Warumi 8:11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, roho yake yeye aliyemfufua Yesu, Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Sikiza. Yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Huyo Mungu ataiuisha miili yetu kwa Roho wake. Roho Mtakatifu aishie ndani yetu, atatupatia upya, atatupatia ufufuo, atatupatia uzima, atatupatia nguvu, atatupatia mabadiliko, mambo mapya yatatendeka katika maisha yetu. Kazi ya saba ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Mwenye dhambi ni mfu. Kumbuka tuko bado katika ile kazi ya saba ya Roho Mtakatifu wa Mungu ambayo ni kuuisha miili yetu, kuipatia nguvu. Mwenye dhambi ni mfu mbele za Mungu. Baada ya kuokoka anakuwa hai, anafanywa upya. Waefeso 2 mstari wa kwanza. Dhambi huua, dhambi hufisha, dhambi huangamiza, lakini baada ya kuokoka kuna kuuishwa, kuna kuletwa upya, kuna kufanywa upya kwa nguvu za Mungu kupitia Roho Mtakatifu wake. Kazi ya nane ya Roho Mtakatifu wa Mungu ni kutuwezesha kuufikia uwana. Mzungu anasema child ama son. Tunapata ile sonship, tunaitika wana. Uwana ni hatua ya juu ya kumlingana Mungu katika Kristo. Unapookoka unapewa uwezo wa kuwa mtoto wa Mungu, unaitika kuwa mwana wa Mungu. Yohana 1:12. Tusome Yohana 1:12 kwa haraka. Yohana Mtakatifu 1:12. Biblia inasema namna hii: bali wote waliompokea, waliompokea nani? Yesu Kristo, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake. Waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika wana katika ufalme wa Mungu, hao ambao waliaminio jina la Yesu. Basi kuwezeshwa kuufikia ule uwana ni namna gani? Warumi 8, Warumi 8. Twende Warumi 8 mstari ni wa 16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Anashuhudia, Roho wa Mungu anashuhudia na mtu wa ndani wetu. Roho wa Mungu, the Holy Spirit of God, anashuhudia pamoja na the spirit of man, the inner person, mtu wa ndani, ya kuwa tumekwisha kuwa watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, waridhio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Kwa maana nayahesabu mateso Ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Roho Mtakatifu anatushuhudia, anashuhudia na roho zetu ya kuwa tumekwisha kufanyika wana, kutuwezesha kuufikia huo uwana kwa habari ya kutushuhudia. Ukitembea unakuwa na confidence ya kuwa wewe ni mtoto, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana katika ufalme wa mbingu, ufalme wa Mungu, maana Roho Mtakatifu amekuwezesha, amekushuhudia, uko na hakikisho. Kazi ya tisa ni kutufariji. Kristo anasema hata tuacha kama yatima. Hiyo ni Yohana 14 kuanzia mstari wa 18 hadi 19. Hata tuacha kama yatima, lakini atatutumia msaidizi. Huyo ndiyo atakayefariji mioyo yetu. Bwana Yesu alieleza kuhusu kifo chake na kufufuka kwake. Alijua mitume walizoea kuishi na yeye, amekuwa part and parcel ya maisha yao. Kwa hivyo atakapokuwa amekufa, atakapokuwa amewaondokea, watakuwa na huzuni, watabaki kama yatima. Lakini anawaambia hata waacha kama yatima, mfariji wakati wa hofu. Huyo Roho Mtakatifu wa Mungu atakuwa ndiye mfariji nyakati hizo. Wakati wa kupitishiwa magumu bado ni mfariji. Hata sasa hakuna mfariji mwema kama Roho Mtakatifu wa Mungu. Hiyo ni hakikisho kwako wewe uliokoka. Hata upitie mambo magumu namna gani, unapojiachilia, unapojisikiza ndani ya kilindi cha moyo wako, utasikia faraja ya Roho Mtakatifu wa Mungu ukiambiwa endelea na safari, endelea na safari, endelea na safari. Huyu Paulo anasema Roho wa Mungu unishuhudia mji baada ya mji kuhusu dhiki na matatizo, kuhusu vifungo vinavyoningojea. Lakini anaposhuhudiwa, anapewa nguvu, anafarijiwa, anakuwa hawezi kukata tamaa hata kama ni yapi yanayomngoja pale mbele, maana mfariji anadumu ndani yake. Mpendo mpenzi wa Mungu, ni kazi ya tisa kwetu sisi wa Kristo ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Kazi ya 10, ututunza na kutuwezesha kuishi katika usafi wa roho. Kuna usafi mara mbili, kuna usafi wa mwili na kuna usafi wa roho. Huyu Roho Mtakatifu utuwezesha kukaa yani ututunza na kutuwezesha kuishi katika usafi wa roho. Spiritually tuwe wasafi. Wagalatia 5:16 inaeleza habari ya tuenende katika roho na ya kuwa hatutatimiza matendo ya mwili. Matendo ya mwili ni uchafu wa kuchafua mtu wa ndani, ni uchafu wa kuchafua the spirit man, mtu wa ndani wetu. Kwa hivyo usafi katika roho, tunapoenenda katika Roho Mtakatifu wa Mungu, hatutajichafua, hatutachafuka katika roho, hatutatimiza matendo ya mwili ambayo yametajwa katika Wagalatia 5 kuanzia 16 teremka mpaka 18. Hivyo mpendwa mpenzi wa Mungu, usafi utadumu wa rohoni kwa sababu ya kuenenda katika roho, kwa sababu ya kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Yeye atatutunza na yeye atatusaidia kukaa katika huo usafi wa rohoni. Usafi wa roho ni maisha ya kumpendeza Mungu kila wakati na kwa kila jambo. Kila wakati na kwa kila jambo, haijalishi ni yapi unafanya, lakini unampendeza Mungu. Mungu anapata utukufu, maana jambo la kwanza, nia yako na makinia yako ni masafi. Katika roho uko msafi, na ukumbuke spiritual huwa ina command physical. Kwa hivyo spiritually ukiwa msafi, hata physically utakuwa msafi. Yote utakayotenda, utakayonena, utakayowaza yatamuadimisha Mungu, yatampa sifa na utukufu Mungu, yatafanya Mungu aimidiwe akiwa katika kiti chake cha enzi. Utukufu wa Mungu utashuka.
Kwa sababu ya matendo yako, mawazo yako, mazungumzo yako, mavazi yako, chochote kile utendacho kitampendeza Mungu. Halleluyah. 11, kazi ya 11 ya Roho Mtakatifu wa Mungu, kutusaidia kufafanua neno la Mungu. Kutusaidia kufafanua neno la Mungu na kutufunulia yajayo. Hakuna yeyote awezaye kulielewa neno la Mungu bila kusaidiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Hata walioandika lile neno hawakuandika kwa hekima na ufahamu wao, hawakuandika kwa busara yao wao wenyewe, lakini waliongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Walipewa ufahamu wa lile jambo, walifunuliwa. Hata mtu kama Yohana katika kisiwa cha Patmo anapoandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho katika Biblia, haandiki kwa hekima yake, anafunuliwa. Biblia inasema nalikuwa katika Roho, Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa 10. Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu, sauti kama ya baragumu. Na hapo ndipo maufunuo yalipoanzia, hapo ndipo alianzia kuonyeshwa yajayo, yale ametaja katika Ufunuo wa Yohana. Alikuwa katika Roho, alikuwa katika Roho Mtakatifu, alikuwa ameongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu ndiye aliyemfunulia yajayo. Hata maufunuo unayofunuliwa leo, ndoto unazoota, maono unayoona, yote unayoona katika ulimwengu wa roho upande wa Mungu ni msaada wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Unapojulishwa juu ya dakika ijayo katika usafi, katika utakatifu, sio mambo ya ushirikina, sio mambo ya kupiga ramli, sio mambo ya kiuganga uganga, lakini ni mambo katika Roho Mtakatifu wa Mungu. Unapojulishwa ndoto ya mpango na mapenzi ya Mungu, maono ya mpango na mapenzi ya Mungu, ufunuo wa mpango na mapenzi ya Mungu, unabii wa mpango na mapenzi ya Mungu, unapojulishwa dakika ijayo, risali lijayo, siku ijayo, wiki ijayo, mwezi ujao, mwaka ujao, ama karne ijayo, unapoelezwa the future, ni Roho Mtakatifu wa Mungu huwa ametumika. Yeye hutufunulia yajayo, hutusaidia kufafanua neno la Mungu, kulitafsiri. Kazi ya kupata maufunuo, kazi ya kuelewa ujumbe kamili katika maufunuo inafanywa na Roho Mtakatifu wa Mungu pekee. Hata unapokuwa na ule uwezo wa kutafsiri maufunuo, kutafsiri ndoto za watu kama ilivyokuwa nyakati za mtu wa Mungu Yusufu na mtu wa Mungu Danieli walivyokuwa wakitafsiri ndoto, ni msaada wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Hiyo ni kazi ya 11 ya Roho Mtakatifu wa Mungu, hutusaidia kufafanua neno la Mungu na kutufunulia yajayo. Kuna vifungu pia waweza ukasoma kwa Biblia, lakini ukisoma kama novel hautajua, lakini ukisoma ukiwa katika Roho, Roho Mtakatifu wa Mungu atakusaidia kukujulisha huyu alipokuwa akiandika haya maandiko, mstari huu katika Biblia aliyeandika aliandika akiwa katika madhumuni gani? Kwa sababu alisaidiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Hata nawe pia lazima Roho Mtakatifu wa Mungu awe ndani yako ili upate kutafsiri lililoandikwa na huyo mwandishi akisaidiwa na yule yule Roho Mtakatifu wa Mungu. Mtakuwa nyote kwa laini moja. Kwa hivyo ufahamu aliokuwa nao akiandika yale maandiko, Mungu atakupatia huo huo ufahamu kupitia Roho Mtakatifu wake. Tusome Wakorintho wa kwanza 2, Wakorintho wa kwanza 2, mstari ni wa 9 hadi wa 10. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendayo. 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mambo ambayo sikio halikusikia, macho hayakuona. Ni mambo yaliyowekwa, yamewekewa nani? Yaliandaliwa Mungu awapendao. Nao Mungu aliyowapenda aliwafanya kuwa wana. Na alipowafanya kuwa wana, amemimina Roho Mtakatifu wa Mungu ndani yao, na sasa atawajulisha kupitia huyo Roho Mtakatifu wake. Atawafunulia, atawafichulia, atawajulisha. Yohana 16 kwa haraka haraka, Yohana 16 mstari ni wa 13 na 14. Maandiko yanasema namna hii: lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, na kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Amosi 3 mstari wa 7, maandiko yanasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Atawafichulia vipi? Atawajulisha hiyo siri namna gani? Kunapoingia ukame, kunapokuja kunyesha, kunapoingia uvamizi, magonjwa yanapokuwepo, mipango mibaya inapopangwa, ni siri hizi huwa zinajulikana na Mungu pekee, lakini zinafikia mwanadamu namna gani? Unasikia tumefunuliwa, tumehudumiwa, tumeambiwa neno fulani katika roho. Ni jinsi gani ya Roho Mtakatifu wa Mungu? Kazi ya 12 ya Roho Mtakatifu ni kutupa nguvu. Anatupatia uwezo, anatupatia nguvu. Maji huleta nguvu mwilini. Ujapotoka safari na uko mchovu, baada ya kuoga huwa unachangamka na kuwa na nguvu. Vivyo hivyo Roho Mtakatifu wa Mungu hututia nguvu za rohoni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Matendo ya Mitume 1:8. Maandiko yanasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Vipi? Itakuwaje? Mtawezaje kuwa mashahidi? Hili jambo litafanyikaje? Muwe mashahidi wangu Samaria, Uyahudi na nchi yote. Mtapokea nguvu. Ile nguvu ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Haleluya. Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hivyo hata lugha, mambo yote hutendeka katika Roho, ni nguvu ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo unapoongea na lugha, sio kwa sababu wewe umtakatifu kuliko wengine, la hasha. Ni nguvu umepokea kutoka kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Vipawa na karama kufanya kazi ndani yako vimetiwa nguvu na Roho Mtakatifu wa Mungu. Wewe kudumisha kuomba, wewe kukaa katika utakatifu, wewe kuwa na kiu ya kusoma neno, haya yote ni nguvu umepokea kutoka kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Unapofanya miujiza, hayo mambo utendayo ya kushangaza, sio nguvu wala uwezo wako. Hata maneno utamkayo watu wakashindwa, hekima hii ametoa wapi huyu? Ni nguvu ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Kazi ya 13 nayo ndiyo ya mwisho, ni kutupa karama na kuziwezesha kufanya kazi, kutupatia karama. Tafsiri sanifu ya neno karama ni utendaji wa Roho Mtakatifu wa Mungu ndani ya Mkristo. Kuna mambo hutendeka katika maisha ya Mkristo Twende Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 11. Maandiko anasema namna hii: basi pana tofauti za karama, pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Maana yake ni nini? Karama ni nyingi. Kwa hivyo niliyo nayo sio ile ulio nayo, lakini aliyetupatia ni yule Roho Mtakatifu wa Mungu mmoja. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. 7. Lakini kila kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Lakini kila mmoja, sisi sote lazima tuwe na ufunuo wa Roho. Lazima Roho Mtakatifu wa Mungu ahusike kwa kututoa katika hekima na ufahamu wa mwanadamu, kutuingiza katika realm iliyo juu ya uwezo na ufahamu wa mwanadamu ambao ni ufunuo wa Roho. Unakuwa na uwezo wa kutafsiri jambo kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu wa Mungu, kuwa na jambo juu ya ufahamu wa mwanadamu. Yale pahali ambapo hekima ya mwanadamu imefika, unapandishwa juu, unakuwa uko juu sasa ya hiyo hekima ya mwanadamu. Huo ndio ufunuo wa rohoni. Kila mmoja lazima, maandiko anasema katika Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 7, lakini kila mmoja, yeyote aliyeokoka, aliyefanyika mwana, aliyempokea Roho Mtakatifu wa Mungu, aliyepokea ile nguvu, lazima, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, kwa Roho Mtakatifu. Kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu anapewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote, karama hizi zote, utendaji huu wa kazi ya Mungu huyo mmoja, zote huzitenda Roho huyo mmoja. Hizo kazi, huo utendaji, hizo karama, hizo zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye, si kwa uzuri uliotenda, si kwa mambo ulio ndani yake, si kwa sababu ya jambo lolote lile, si kwa sababu ya utoaji wa sadaka ama fungu la kumi, lakini ni jinsi apendavyo yeye. Anagawa, anamgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye, huyo Roho jinsi apendavyo. Akitaka uanze kuongea na lugha, anakupatia hiyo karama. Akitaka uwe na uwezo wa kutafsiri hizo lugha, anakupatia hiyo karama. Si kwa sababu yako wewe mwenyewe, lakini jinsi apendavyo yeye mwenyewe. Ni kazi yake hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mpenzi wa Mungu, bila Roho Mtakatifu hakuna karama yoyote itakayopatikana wala kufanya kazi. Kwa hivyo yeye asiye na Roho Mtakatifu wa Mungu hana karama, na wala hakuna karama yaweza ikafanya kazi ya Mungu ndani yake. Kwa hivyo kama kuna mtu asiye na Roho Mtakatifu wa Mungu na kuna karama zinazofanya kazi ndani yake, basi hazitokani na Roho Mtakatifu wa Mungu. Hizo karama hazijulikani na mbingu. Na ndipo pale unasikia wengine watasema, tulitabiri kwa jina lako, tulihudumu kwa jina lako, tuliponya kwa jina lako, tulifufua kwa jina lako, tulifanya kazi yako kwa jina lako. Wataambiwa nendeni, siwajui. Kwa sababu gani? Zile karama, kazi waliokuwa wakiifanya, Roho Mtakatifu wa Mungu hakuwa ndani ya hiyo kazi.
Kazi ya 13 tumeambiwa ni kutupa karama na kuziwezesha kufanya kazi. Hiyo karama ukishapewa na ifanye kazi, ni kumaanisha nguvu na uwezo wa Mungu indani yako, hivyo unatumiwa na mbingu kufanya kazi mpango na mapenzi ya Mungu, na hiyo kazi yajulikana mbinguni na utalipwa kwa sababu ya hiyo kazi. Wengine watakapokuwa wakisema tulifanya, waambiwe sijulikani, wewe waambiwe hawajulikani, wewe utakuwa unajulikana. Mimi nawe tunaotumiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu tutaambiwa tunajulikana, kwa sababu huyo Roho Mtakatifu ndiye upatiana hizo karama, na akishapeana zinajulikana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akubariki na Bwana akutende mema. Wewe ambaye umekwisha kupokea Roho Mtakatifu wa Mungu, dumisha usafi. Dumisha usafi. Roho ni mtakatifu na anahitaji utakatifu. Wewe ambaye haujapokea, jitakase, maana waliambiwa nendeni katika nyumba ya juu mkakae pale mpaka nguvu itakapowajilia. Walipoenda pale walikuwa wanafanya nini? Biblia inasema walidumu kusali, kutubu na kujitakasa ndiko kuliko kuwa ndani yao. Walipokamilika, nguvu ilishuka. Kwa hivyo hata nawe